Mimi naamini kama kijana tusijivuruge vuruge. Najua hakuna msafi sana, including the person who is talking here. Lakini kama vijana tuna changamoto hii, yani tunataka, hatuna resilient kuhusu tomorrow. Yani we wanting and tomorrow, yani umekuwa big. No. Yani utajivuruga tu na shortcuts hizi. Be here. Yani muamini Mungu wako ambaye anakutoa kila hatua. Mchungaji kasema I'm very happy about changamoto zilizopitia. Mimi nimetoka Yombo Bombomu huko kwa Limboa. I'm serious. Yombo Bombomu kwa Limboa, nasimama mbele ya mama makamu wa rais, nasimama mbele ya waziri mkuu, waziri mkuu anataka kunihamishia kwake. I'm not trying to be proud, but I want to, nimetoka Yombo huko Bombom. Bombom. Yani wanataka uelewe kwamba resilient kama kijana na behavior, some of the behavior will cause you serious issue that mimi nakwambia, unafanya mapenzi leo unapata kirusi cha HPV kama mwanamke, unagonga 40 huko kwenye Kanani, kwenye golfa lako Goba, ndio saratani ya shingo ya kizazi inakupiga, lakini ulipiga huko behavior. So a lot of behavior. Mimi nina message hapa, baby njoo, samahani, hii ameniruhusu niisome ili mjifunze. Sometimes lazima tujifunze kutokana na makosa ya watu. Hem, nisome hii ya juu.
Okay. Dr. Shalom, naomba msaada wako. Mimi ni msichana wa miaka 28. Nimeolewa, huu ni mwaka wa pili sasa. Nahangaikia mimba, niwe mkweli mimi nimeokoka, ila kipindi cha nyuma nimetoa mimba tatu na nimekuwa na meza P2 mara kwa mara. Dokta, usinifiche, nitapata mtoto kweli? Naumia usiku silali, mzunguko wangu haeleweki. Naomba msaada wako.
Asante.
Usinifiche please, please, please.
Asante. So now she's in marriage looking for a baby, but past in a hunt. Kwa sababu tunajisahau future yetu ina determine. Yaani mambo unayafanya mystery yatakuja kuibuka ukiwa Kanani. Yaani umetulia zako Kanani hivi, mystery hiyo inakuhunt. I want you to understand we are all so short. Lakini let's make sure we check our behavior pattern. Me, I was entering a church na wife na watoto. Ikaita simu ya kwanza, ikaita simu ya pili, ikaita simu ya tatu. Nikamwambia wife, ingieni kanisani, this must be an emergency. Nikatoka nje, "Hey, doctor, ulikuja kanisani kwetu, nimepewa namba yako ya simu." Ni a lady ameji screenshot akiwa uchi, akamtumia boyfriend view once. Boyfriend mwenyewe ana WhatsApp GB. Kwa hivyo mtu pia boyfriend akapata ile kitu, afu akatuma kwa Masela class. Kwa kitu ikaanza, video ile ikaanza kwenda viral. Ikaenda mpaka kwenye group la vikoba la dada yake. Na aliyetuma kwenye group la vikoba alisema, jamani angalieni wadogo zetu, ajui hata mle ndani kuna dada yake. Mama na baba wazee wa kanisa.
No.
She wanted to kill herself. Yani that day I'm in the church premise and I have to lie. Kwa sababu ilibidi sana nimwambie mimi nawafahamu watu wa TCRA, don't kill yourself, nitakuconnect nao, wa delete kila video kwa kila mtu. Yani full of lie, anaona kabisa anaingia motoni hivi. Yani unaona kabisa. Mke wangu ni evidence. Nimeongea na ile simu mpaka Bwana akae nanyi, ibada inaisha. 3 hours na cancel mtu. Behaviors. So me, I'm saying kwamba changamoto nyingi za afya ya akili, before I went in that the details, sijui schizophrenia, kusikia sauti zinakwambia nani kajiue. Mimi na mtu juzi amebeti kwamba, yani vijana sisi, amebeti kwamba Arsenal inakuwa bingwa, hii Arsenal haijawahi kuwa bingwa toka uhuru. Yani mtu natania jamani wa Arsenal. Sasa hivi anasikia sauti zinamwambia kwa nini umetoa, kwa sababu amechukua hela, amechukua actually hati ya mama akaenda akaiweka sehemu, akachukua hela akaenda kubetia. It's just what I'm saying is before we speak sijui details, hallucinations, sijui maneno, tunajipoteza, nitawapotezea muda na maneno yetu ya udaktari. But what I'm saying is behavior kama kijana ni more than 80% ya problems za mental health kwetu.
Mostly ni behavior.
Yes.
Hizo tabia zetu tunazozifanya fanya hivi hapa na pale na nini, unajivuruga baadaye sasa umetulia hivi ndio unashangaa. Hey! Sasa ukipigwa kwenye engo, mimi I don't know kama hata platform ya maana kwa kufanya hichi. Nimefundisha vijana mimi wa Easter Conf kule Easter juma 14, 15, 16 junior seminary kule, watoto wanajichua. Sasa hivi nahangaika na wanaume kwenye ndoa, they cannot perform duty yao ya ndoa Mungu aliweka kwa ajili ya production ya familia yao. Kumbe ameanza kujichua toka darasa la 3.
Misri tu Kanani.
Yaani serious, ndio mimi daktari mume wangu afanye kazi. Nina message hapa, I tell you, if I can show you, mnaweza msiamini. Message of very, mtu kashakuwa very important person in the society. Sasa hivi kati ya tendo la ndoa hawezi kulifanya, anakuwa anafanya huko toka huko darasa la 3 huko. Mungu awasaidie vijana kwa sababu sisi tuliopita kwenye hizi changamoto tumepita labda salama. Lakini all I'm saying is changamoto unazozipitia kwenye kuna jinsi ya kudili nazo ili zisije zikaibuka wakati uko wapi? Uko Kanaani.